بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلوات الله وسلامه عليه نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله تعالى: باب التوكيد. التوكيد تابع للمؤكد في رفعه ونصبه وخفضه وتعريفه، ويكون بألفاظ معلومة، وهي النفس والعين وكل وأجمع وتوابع أجمع، وهي أكتع وأبتع وأبصع. تقول: قام زيد نفسه، ورأيت القوم كلهم، ومررت بالقوم أجمعين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, shara'na الكلام على ما يعرب تبعا لغيره، وهو أربعة أشياء: النعت والتوكيد والبدل والعطف. ذكرنا ما يتعلق من هذه التوابع، وهو النعت والعطف. واليوم بإذن الله سبحانه وتعالى نذكر نوع الثالث من هؤلاء التوابع، وهو التوكيد. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tunaelezea kigawanyo cha tatu miongoni mwa atawabi, na atawabi tumetolea maelezo katika darsa zilizotangulia, na tukataja kigawanyo cha kwanza ambacho ilikuwa ni kigawanyo kinachoelezea somo la nati, na kisha tukaeleza kuhusiana na somo la pili ambalo lilikuwa likifungamana na atfu au al-atfu. Na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala nashra'u fi dhikri at-tawkid, wa huwa an-naw' ath-thalith min haula'i at-tawabi'. من الأساليب التي تستخدمها العرب في كلامها, miongoni mwa taratibu ambazo hutumiwa na Waarabu katika maneno yao ni at-tawkidu. Kuna kitu kinaitwa taukid. Taukid ni kutilia msisitizo kitu, na taukid hutumika liizalati shakki, kwa ajili ya kuondoa shaka, wallabsi walibham, na kuondoa wasiwasi au kile ambacho hakifahamiki katika mazungumzo. Na vile vile katika malengo ya taukidi vile vile hutumika litaqwiyati almaana alladhi yuriduhu almutakallim, kwa ajili ya kutilia mkazo maana ya maelezo ambayo anayakusudia yule mzungumzaji, wa tathbitihi fi dhihni almukhatabi, na kutaka kuthibitisha kile anachokitolea maelezo katika ubongo au akili ya yule anayemzungumzisha au yule anayezungumzishwa anayesikia yale maneno. Kwa hiyo Mwarabu anapotumia taukid, anapotumia kipengele hiki katika mazungumzo yake, makusudio yake anataka aiondoe shaka yako, na vile vile anataka athibitishe yale anayoyazungumza kwamba yana ukweli au ni maneno ambayo anakusudia katika mazungumzo yake. Wa at-tawkid vile vile tutakiwa tufahamu kwamba fi urfi nahwiyina nawani, taukidi katika tamaduni ya watu wa nahwu, taukidi wameigawanya katika vigawanyo viwili. Taukidi inafahamika katika sura mbili, na vile vile tunatakiwa tufahamu kwamba taukidi hizi, manake kuna taukidi ambayo ni lafdhiyun, ni taukidi ya tamko, wa taukidun ma'nawiyun, na vile vile kuna Taukidi ya maana. Wali at-tawkid al-ma'nawi alfadhun muayyanatun, na taukid hii maanawi ya maana huwa ina matamko maalumu, matamko yake ni maalumu. Arafaha an-nuhatu min tatabbu'i kalami al-arabi, wanayafahamu wanazuoni wa nahau baada ya kuwa wamefuatilia silsila au mlolongo wa maneno ya Waarabu katika mazungumzo yao. Kwa hiyo taukidu al-lafdhi tutaibainisha. Taukidu al-lafdhi ni lile lile tamko ambalo unalolizungumza kisha unalirejea kwa mara nyingine ili lengo la kutia msisitizo litimie. Lakini taukid al-ma'nawi, taukidi hii ambayo inafahamika kwa neno la maanawi, lina matamko maalumu ambayo Mwarabu anapoyatumia matamko hayo, basi moja kwa moja anayesikia anafahamu kwamba hapa katika mazungumzo haya kumekusudiwa kutiiwa msisitizo. Manake ni taukidi hii katika mazungumzo ya huyu anayezungumza. Wa amma at-tawkidu al-lafdhi fayakunu bitakriri al-lafdhi al-awwali. Tawkid al-lafdhi maana yake ni kule kulikariri lile tamko la mwanzo. Nahwu, mfano unaposema qama zaidun zaidun, qama zaidun zaidun, manake amesimama Zaid, Zaid, ukairejea Zaidu mara mbili. Fa zaidu alula fa'ilun, tamko la kwanza la Zaid, manake kalimatu Zaid alula fa'ilun ni fa'il, tunamfahamu. Wathaniyatu tawkidun lafdhiyyu, lakini zaidi ya pili ni taukid ya tamko, manake ni aina miongoni mwa aina hizi mbili za taukid, manake ni taukidun lafdhiyyu, kwa kule kurejewa neno zaid. Kwa hiyo التوكيد اللفظي يكون بتكرار اللفظ الأول، هو ni kwa kule kulirejea lile tamko la kwanza. Wa قول النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة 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 الصلاة، فالصلاة الأولى مفعول به لفعل محذوف تقديره إلزم الصلاة الصلاة. وهي الأولى مفعول به، manake الصلاة الأولى مفعول به لفعل محذوف تقديره إلزموا. وكلمة الثانية الصلاة توكيد لفظي، irabu yake inakuwa ni taukid al-lafdhi. Kwa hiyo tunatakiwa tufahamu kwamba التوكيد اللفظي يكون بتكرار اللفظ الأول, hupatikana kwa kule kujirejea lile tamko la kwanza, hupatikana kwa kujirejea tamko la kwanza. Wa amma at-tawkid al-ma'nawi, amma makusudio ya tawkid ambayo ni ma'nawi, fayakunu bialfadhin makhsusatin dhakaraha au dhakara minha al-musannif rahimahullahu ta'ala. Tawkidu al-ma'nawi hii huwa ni kwa matamko maalumu ambayo ametaja miongoni mwa matamko hayo musannifu wa kitabu chetu rahimahullahu ta'ala. Amesema katika mlango huu, at-tawkidu tabi'un lilmuakkadi fi raf'ihi wa nasbihi wa khafdihi wa ta'rifihi wa yakunu bialfadhin ma'luma. Akatia msisitizo kwamba taukid huwa kwa matamko maalum, manake hupatikana taukid kwa matamko maalum, kisha akayataja wa hiya an-nafsu wal-ainu wa kullun wa ajma'u wa tawabi'u ajma'a. Kwa hiyo akayataja matamko haya. Mwanzoni kabisa ametueleza kwa kusema at-tawkidu, tawkid tabi'un lilmuakkadi, manake ni mwenye kufuata, manake tamko la taukid ni lenye kufuata almuakkadi, yule ambaye amekusudiwa kutiliwa msisitizo.
Manake mfano katika jumla ya qama zaidun zaidun, neno letu zaidu la pili ni tabi'un lilmuakkadi, manake hukmu yake ya irabu neno hili limefuata neno ambalo ni muakkad tunalotilia msisitizo sisi katika alama ya irabu na katika hukumu nyingine ambazo tumezieleza. Kwa hiyo tunaona hapo kwamba zaidun ni marfu'un al-awwal na zaidu ya tawkid pia imekuwa ni marfu'un kwa sababu ni tabi'un limadha lilmuakkadi fi raf'ihi. Na vile vile kama tunavyofahamu kwamba at-tawabi' kwamba hufuata matbu'ahu fi raf'ihi wa nasbihi wa khafdihi wa ta'rifihi. Wa aidan hadhihi al-alfadh, tutakiwa tufahamu kwamba matamko haya yajibu an tattasila bidhamirin mutabiqin lilmuakkadi, ni lazima yaungane na dhamiri ambayo inaendana na kile kinachotiwa msisitizo. Wayustathna min dhalika ajma'u wa tawabi'uhu wa tafsilu dhalika, na mafhum au maana ya haya ambayo nimeeleza kwamba lazima maneno haya yaungane na dhamiri ambayo itakuwa inafanana na kile kinachotiwa msisitizo, isipokuwa ajma pamoja na ndugu zake ambao wametajwa. Tunapozungumzia at-tawkid, lafdhu al-awwal, tamko la kwanza ambalo ni an-nafsu, an-nafsu wal-ayn, nahwu qama zaidun nafsuhu au qama zaidun aynuhu. Kwa hiyo an-nafsu wal-ayn yajibu an yudafa kullu wahidin min hadhain ila dhamirin aidin ala al-muakkad. Lazima neno an-nafsu wal-ayn lazima an yudafa kullu wahidin min hadhain, lazima iwe imefanyiwa idhafa neno an-nafsu wal-ain, tena lifanyiwe idhafa kwa dhamiri ambayo inarudi kwa yule anayetiliwa msisitizo au neno ambalo limekusudiwa kutiliwa msisitizo. Fataqulu mathalan qama zaidun nafsuhu, alhau taudu ila zaidin, wa aidan qama zaidun ainuhu. Kwa hiyo tunaona kwamba ha katika neno ain inarudi kwa Zaid, amesimama Zaidu yeye mwenyewe. Wa qama zaidun ainuhu, amesimama Zaidu yeye mwenyewe. Fa in kana almuakkadu mufradan kana ad-dhamiru mufrada, itakapokuwa kile kinachotiliwa msisitizo ni kimoja, maanake kiko katika hali ya ifrad, basi dhamiri yake itakuwa ni mufrad vile vile. Wa lafdhu at-tawkidi mufrada, na lafdhi ya tawkidi pia itakuwa ni mufrad. Taqulu jaa Muhammadun nafsuhu au hadara Aliyun ainuhu. Hiyo tunaona katika hali hii kwamba الضمير هنا مفرد والمؤكد أيضا مفرد، وإن كان المؤكد جمعا كان الضمير هو الجمع، ولفظ التوكيد مجموعا أيضا. جاء الرجال أنفسهم، جاء الرجال أنفسهم، وحضر الكتاب أعينهم، حضر الكتاب أعينهم. وهكذا إن كان المؤكد مثنى فالأفصح أن يكون الضمير مثنى ولفظ التوكيد مجموعا. تقول حضر الرجلان أنفسهما، حضر الرجلان أنفسهما، وجاء الكاتبان أعينهما، أعينهما. وأيضا من ألفاظ التوكيد كل ومثله جميع، مثله جميع أو أجمع، يشترط فيهما إضافة كل منهما إلى ضمير مطابق للمؤكد. Lazima sharti yake ifanyiwe idhafa na dhamiri ambazo zitakazoendana na Na kile kinachotiwa msisitizo. Nahwu jaa aljaishu kulluhu, jaa aljaishu kulluhu, wa hadara arrijalu jami'uhum, hadara arrijalu jami'uhum. Hadha huwa ash-shart, yushtaratu fihima idafatu kullin minhuma ila dhamirin mutabiqin lilmuakkad, lazima ifanyiwe idafa na dhamiri ambayo itaendana na kile kinachotiwa msisitizo. Kwa hiyo kullun wa ajma'u, nahwu qawlihi ta'ala fasajada almalaikatu kulluhum ajma'una, fasajada almalaikatu kulluhum ajma'una. وقد يؤتى بعد أجمع بتوابعه كما قال المصنف رحمه الله تعالى وتوابع أجمع وهي أكتع وأبتع وأبصع. فيؤتى بعد أجمع بتوابعه, manake hufuatiwa, manake muda mwingine linapotumika neno ajma basi huletwa na wale ndugu zake, wa hiya akta'u wa absa'u wa abta'u liziyadati taqwiyati tawkid. Hawa huja kwa lengo la kuzidisha ile taukidi ya yale mazungumzo. Taqulu mathalan jaa alqaumu ajma'una akta'una absa'una abta'una, manake wamekuja watu wote. Kama neno ni ziada tu litaqwiyati at-tawkid wal ma'na, hadha huwa al-murad. Kwa hiyo maneno haya huwa yanakuja baada ya kuja kwa neno ajma', baada ya kuja neno ajma. Tunaona hapo jaa alqaumu ajma'una akta'una wa hakadha. Kwa hiyo tunatakiwa tufahamu, na maneno haya yanapokuja katika ibara, manake yuta biha liziyadati tawkid, tufahamu kwamba huletwa katika jumla kwa ajili ya kuzidisha msisitizo, walmubalaghati fihi, na kule kufanya mubalagha katika maana ya ile jumla. Wa kulluha bimaana ajma'una, na maneno yote haya maana yake ni ile ile ajma'un, maana yake makusudio ni wote. Lianna akta'a ma'khudhun min qawlihim takatta'a aljildu idha ijtama'a, manake ngozi imeungana wakati pale inapokuwa imejikusanya. Wa abta'a aidan bimaana ajma. Kwa hiyo maneno yote haya yana maana ya neno ajma. Kwa hiyo walqaumu idha kanu mujtami'ina fayakunu bimaana ajma, fayakunu bimaana ajma. ولما كانت هذه الألفاظ الثلاثة لا يؤتى بها غالبا إلا بعد أجمع سميت توابع. Kwa hiyo maneno haya kuwa hayatumiki, sharti yake lazima yatanguliwe na neno ajma, basi kwa sababu hiyo maneno haya yameitwa kwamba ni tabi' liman li ajma. Kwa hiyo ni maneno ambayo humfuata ajma, ni maneno ambayo humfuata ajma. Manake huwezi kutanguliza neno lolote isipokuwa kwanza litangulie neno ajma katika mazungumzo yako au katika ibara yako. Kwa hiyo lazima liwe katika hali hii. Na vile vile tufahamu kwamba hadhihi al-alfadh la yuakkadu biha istiqlala, huwezi ukatumia katika jumla yako ukataka utilie msisitizo kwa kutumia neno moja kama lilivyo, manake bila kutumia ajma. Ukasema jaa alqaumu akta'una mathalan, huwezi ukatumia katika sura hiyo. Kwa lazima utangulize neno ajma kisha ufuatishe na moja katika neno hili au yote kwa mpangilio wake, au unaweza ukayaleta kinyume na huu mpangilio wake. Na vile vile tutakiwa tufahamu kama maneno haya yanakuja katika hali tofauti tofauti. Katika hali ya mudhakkar jamu yake tunaona kwamba ni ajma'una, ja'u kulluhum ajma'una, akta'una, absa'una, abta'una. Kwa hiyo itba'atun li ajma'ina, yote yamefuata neno ajma'. Na vile vile tufahamu kwamba hayaji kama tulivyotangulia kusema, la yajina ala ithriha, Au tabda'u biayatihinna shi'ta ba'daha, lazima utangulize ajma kisha ulete neno lolote katika haya, au unaweza ukaweka katika mpangilio wake. Wanisau taqulu kulluhunna juma'un kuta'un busa'un buta'un wa hakadha. Kwa hiyo makusudio kwamba maneno haya la yuakkalu biha mustaqillatan biduni ajma, hayaji kutia msisitizo yenyewe pasi na kutanguliza neno ajma katika mazungumzo yako, katika mazungumzo yako. Na tunatakiwa tufahamu vile vile kwamba hukmu tawkidi annahu yuwafiqu matbu'ahu almuakkada fi i'rabihi. Hukmu ya tawkid manake inamfuata yule aliyetangulia anayetiliwa msisitizo katika irabu yake, kama ilivyo naat na kama ilivyo hizi tawabi zote kwa ujumla wake. Nahu qawlihi ta'ala wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu, wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu. Fa ila harfu jar wal ha'u dhamirun muttasilun mabniyun fi mahalli jarri biharfi al-jar, الجار والمجرور متعلقان بالفعل. يرجع فعل مضارع مغير الصيغة مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة، فعل المضارع مبني للمجهول. والأمر نائب فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة، وكله كل توكيد معنوي مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. Kama tulivyotangulia kusema kwa maneno haya yote ni taukid almanawi, kwa sababu ni maneno maaluma wa makhsusa wa huwa mudhafu kullu, yurja'u al-amru kulluhu, kullu mudhaf, wal ha'u dhamirun muttasilun mabniyun ala ad-dhamm fi mahalli jarri mudhaf ilayhi. وأيضا يقول الله سبحانه وتعالى فسجد الملائكة كلهم أجمعون. فسجد الفاء على حسب ما قبلها، وسجد فعل ماض مبني على الفتح والملائكة فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة، وكلهم توكيد معنوي مرفوع وعلامة رفعه الضمة، والهاء ضمير في محل جر مضاف إليه، هناك كل مضاف والهاء مضاف إليه. أجمعون توكيد ثان ومرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه ملحق بجمع المذكر السالم أجمعون. وأيضا يقول الله سبحانه وتعالى إن الأمر كله لله. الأمر اسم منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة، سببني اسم إن. وكل توكيد معنوي منصوب وعلامة نصبه الفتحة والظاهر وهو مضاف كله، والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه، هكذا. وأيضا tunatakiwa tufahamu kwamba hukumu ya irabu tunatakiwa tuzingatie kwamba madam ni tawabi, basi hivi vigawanyo vyetu vyote taukid, naat, badal na atfu, vyote yuwafiqu matbu'ahu fi i'rabihi, humfuata yule aliyetangulia katika hukumu ya irabu yake. Fa in kana majruran fayakunu majruran, in kana mansuban fayakunu mansuban, fa in kana almuakkadu marfu'an fayakunu at-tawkidu marfu'an, wa hakadha. Kwa tunatakiwa tufahamu kwamba maneno haya yote hufuata hukumu ya kile kilichotangulia, ya kile kilichotangulia. Kwa hiyo tunatakiwa tufahamu kwamba at-tawkid lengo lake ni at-taqwiya, huja kutilia msisitizo, kutia msisitizo wa yale mazungumzo ya mzungumzaji. Fa التوكيد اللفظي يكون بإعادة اللفظ الأول Biainihi. Taukid al-lafdhi makusudio yake ni kule kulirejea neno lile la mwanzo lenyewe, unalirejea kwa mara ya pili. Kwa hiyo utasema jaa almuallimu almuallimu, au iwe ni dhamiri utasema jitu ana, jitu ana, au ikiwa ni kitendo utasema jaa jaa almuallimu katika sura hii. Kwa hiyo haya ndiyo makusudio ya taukid al-lafdhi au bimuradifihi. Inawezekana neno likawa unalirejea lakini kwa tamko jingine. Mfano, jaa laithun asadun, amekuja simba, amekuja simba. Laith ni jina la simba na asad pia ni jina la simba. Au ukitaka kutumia kitendo kufanya taukidi, sema qaada jalasa zaidun, ni kitendo kimoja lakini umetumia kwa ajili ya kutaka kutia tu msisitizo. Kwa hiyo haya ndiyo makusudio ya taukid na ndiyo murad wa taukid. Kwa hiyo قول المصنف رحمه الله تعالى التوكيد تابع للمؤكد في رفعه ونصبه وخفضه، manake lazima taukid ifuate hukumu ya almuakkad katika hali ya rafu na hali ya nasbu pamoja na khafdhi pamoja na taarifu, na yakunu bialfadhin ma'luma an-nafsu wal-ain wa kullun wa ajma'u. Na ajma'u ana ndugu zake ambao ni akta'u wa abta'u wa absa'u. Taqulu qama zaidun nafsuhu wa ra'aytu alqawma kullahum wa marartu bilqawmi ajma'in. وبهذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.